Kitendo kinachofanyika sasa ni kukatwa kwa utepe kati ya mkuu wa majeshi ya ulinzi na mwakilishi kutoka Jeshi la Ukombozi la Watu wa China. Tayari utepe umeshakatwa kuashiria makabidhiano ya magari hayo. Limekabidhiwa gari moja kwa niaba ya yale mengine. Kinachoendelea sasa hivi ni Mheshimiwa Rais pamoja na meza kuu kukagua na kushuhudia gari lenyewe namna ambavyo linaweza kuwasha. Kama mnavyosikia, gari ni zima kabisa, ni kiki moja tu, anapiga resi. Kwa hiyo inaashiria gari halina matatizo, liko vizuri kabisa na liko tayari kwa ajili ya matumizi katika Jeshi la Ulinzi. Afande mkuu wa majeshi naye ameingia ndani, wamekaa pamoja na Mheshimiwa Rais. Nafikiri kidogo anashuka mbele kidogo. Mheshimiwa Rais bado anajaribu, amelipeleka mbele kidogo, sasa analirejesha sehemu ambapo lilikuwa. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais ameshamaliza kazi ya kulifanyia majaribio, sasa anashuka kwenye gari. Naona anaongea mawili.
Niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kwa niaba yangu mwenyewe binafsi, ninayo heshima kubwa kutoa shukrani kubwa kwa wenzetu hawa kwa kutupatia msaada ambao umetufikia wakati muhimu sana ambapo jeshi letu linakabiliwa na majukumu mengi na mengine ya nje na ndani ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kusaidia juhudi za serikali za kujenga uchumi wa viwanda. Tunawashukuru sana hao marafiki zetu. Kwa moyo wa dhati kabisa nikuombe Jenerali Chao kutufikishia shukrani zetu kwa uongozi wa juu wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China na jamii nzima ya jeshi hilo kwa msaada huu muhimu sana ambao mmetupatia. Magari haya kwa kiwango kikubwa yatarahisisha utendaji wetu wa kazi na hivyo kuongeza ufanisi katika jeshi letu. Ninakuomba Jenerali Chao usichoke kupokea shukrani zetu kwa msaada huu wa kipekee na mengineyo mengi ambayo jeshi letu limeyapokea kutoka kwenu. Mheshimiwa Rais, sambamba na msaada huu mkubwa kutoka China, wewe binafsi hivi karibuni umetupatia magari 12 makubwa yaliyokuwa yakitumika na Medical Stores Department MSD, ambayo ni miongoni mwa magari yaliyokusudiwa kuuzwa kwa watu binafsi, lakini ukaelekeza tupatiwe magari hayo, nayo tumeshayapokea tayari. Baadhi yaliyokuwa mikoani yako njiani yanakuja, na kama ilivyo desturi ya kijeshi, magari haya tunayabadilisha rangi kuwa ya kijeshi. Bahati mbaya ilikuwa tuyalete hapa kwa siku ya leo uyaone, Lakini yalipofika mengine yalikuwa yamebonyea bonyea, kwa hiyo ilibidi kwanza yanyooshwe kabla ya kupigwa rangi. Hivyo Mheshimiwa Rais, naomba utuwie radhi, hatutayaonyesha siku ya leo, lakini tutakuonyesha muda mwafaka.
Ya taifa na jeshi la China kwa kiwango kikubwa ni mafanikio yetu pia. Taifa la China pamoja na jeshi lake limekuwa sehemu muhimu ya kujifunza namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotukabili. Kwa kiwango kikubwa, jeshi la China limetupatia fursa hiyo ya kujifunza. Mfano, baadhi ya wanajeshi wetu wamepata mafunzo yao China na baadhi ya miundombinu tunayoitumia, zana na silaha zetu tumezipata kutoka kwa taifa la China, ikiwa ni msaada au kulipia. Ndiyo maana kwa dhati kabisa nasi tunashirikiana nanyi katika kusherehekea mafanikio mnayoyapata kwa kuwa ni mafanikio yetu pia. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi katika maelezo yake ameelezea shukrani zake kwa msaada huu wa magari 40. Vile vile ametaja baadhi ya misaada ambayo taifa la China limeipatia nchi yetu kupitia jeshi letu. Katika nafasi yangu kama Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ninaomba Mheshimiwa Balozi upokee shukrani zangu za dhati kwa msaada huu mkubwa na mengineyo ambayo wizara yangu imepokea kutoka kwa rafiki zetu wa China. Kwa hakika na kwa kiwango kikubwa mmekuwa mkituongezea uwezo wa kutekeleza majukumu yetu kitaifa na kimataifa. Tunasema asanteni sana. Mheshimiwa.
Nimwombe Mheshimiwa Balozi na mwakilishi Luteni Jenerali kuzifikisha salamu hizi kwamba pajengwe kiwanda kikubwa cha korosho ambacho kitakuwa kinasimamiwa na majeshi haya mawili ya China na Tanzania, ili korosho zitakapomaliza kutengenezwa kule Lindi, basi zipelekwe moja kwa moja zikaliwe na wanajeshi wa China, badala ya Wachina kusubiri korosho zitengenezwe kutoka nchi zingine, labda India au Vietnam, ambao nao wamezitafuta kutoka Tanzania. Kwa hiyo tutengeneze hicho kiwanda kikubwa, kiwe modernized na kiwe kikubwa kweli, kisimamiwe na jeshi la wananchi au JKT, lakini jeshi la China nalo lihusike. Wananchi wakishanunua pale watapata employment, lakini tutauza kwa bei iliyo nzuri zaidi, na Wachina ndugu zetu watakula korosho ambayo ni fresh iliyotoka Tanzania moja kwa moja, ili wapate akili nyingi, watengeneze magari mengine mazuri na waje watupe tena msaada huku. Hili nafikiri ni zuri, na mimi ningependa nitoe wito kwa Mheshimiwa Balozi, tuanze mapema, na kwa serikali ya China haiwezi kashindwa. Tuanze kufanya crash program ya kiwanda ambacho kinaweza kikawa kina produce hata tani 200,000 kwa mwaka, lakini kisimamiwe na majeshi haya, ambacho ninaona faida inaweza kuwa kubwa zaidi, na hiki kiwe basi mradi wa 724, kwa sababu miradi iliyopo sasa hivi ni 723, basi mradi wa 724 uwe unaohusu kiwanda kikubwa cha korosho kitakachosimamiwa na majeshi yetu. Ni matumaini yangu balozi umenisikia, na mimi siku nitakapokwenda China hiki ndicho nitamuuliza tena Mheshimiwa Jinping kwamba nilimtuma balozi kabla ya kuja nikute kiwanda kimeshafika kule Lindi cha korosho, lakini na uhakika hili watalifikisha vizuri. Hayapigi kelele sana, na ninaambiwa hata consumption ya mafuta sio kubwa, inakula mafuta vizuri. Kwa hiyo nimefurahi na mimi kuwa mmoja wa walioshiriki kuliendesha hili gari, lakini kuiona kwa macho yangu. Nilipoambiwa kuna magari 40, kwanza siku yalipokuja bandarini nikasema haya magari yasikae hata siku moja yakalala bandarini. CDF bahati nzuri alisimamia, yakaondoka moja kwa moja kuja mpaka huku. Kwa hiyo ninashukuru na nawashukuru watu wa bandari na custom, hawakuhangaika kutafuta ushuru kwenye magari haya na yalifika sawa sawa. Jeshi letu limekuwa likipata misaada mingi ya kiufundi, Lakini zana na vifaa vya kijeshi kama waziri na CDF walivyoeleza, lakini pia mafunzo hususan kupitia Jeshi la Ukombozi la Wananchi wa China.